Karibu mwana kabumbu ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa baada ya matukio ya jana ikiwemo lile goli la Stephane Aziz Ki kukataliwa na VAR, Wilson Oruma ameandika kupitia Instagram yake na kusema kwamba Beide Dehan, mwamuzi wa jana kutokea Mauritania wa ile mechi ya wizi jana ya robo finali ya CAF Champions League Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, pamoja naye ni mmiliki wa Mamelodi Sundowns na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe kwenye mechi ya fainali ya AFCON mwaka 2023 iliyofanyika mwaka huu 2024 nchini Cote d'Ivoire. Hapa Oruma anajaribu kutuonyesha ushikaji dhidi ya Beide Dahane na Patrice Motsepe, daktari wa kabumbu. Mara baada ya jana Young Africans kupata matokeo mabaya katika dimba la Loftus na kudhulumiwa goli lao la haki, wachambuzi wamejificha katika kivuli cha kuchambua mchezo na kusema Young Africans wameonewa, huku wachambuzi hao wao walisema pale dimba la Loftus Mamelodi Sundowns ndio tutamuona ubora wake ule ambaye tumeuona siku zote. Je, wachambuzi wa kandanda hawana imani na timu zetu hapa za Tanzania? Unaweza kutuandikia komenti yako hapo chini. Je, anachokifanya Motsepe ni kudumaza au kuusogeza mbele mpira wa Afrika? Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sports TV. Asante kwa kuendelea kwa nasi.